Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nasikitika kwamba nimechelewa kuipata hii update, lakini inabidi ni share kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza. Actually nafikiri tunafahamu kwamba NACTE iliungana na VETA na wakatengeneza nani moja ambayo ni NACTVET, ambayo actually inadili na wanafunzi wa diploma pamoja na certificate. Kwa mfano wadogo zangu ambao wamemaliza kidato cha nne lakini hawakuchaguliwa kwenda kidato cha tano, huku sasa ndo kule kwenye vyuo vya kati ambapo unaweza kupata ordinary diploma, mwisho siku ukapata diploma na ukaendelea mpaka bachelor. Lakini kwa wale ambao wamemaliza form 6 sasa hivi wanasubiri matokeo, matokeo yakitoka pia zitatangazwa nafasi, au kama mtu alishakuwa na sifa kwa kidato cha sita akashindwa kuendelea chuo kikuu, basi anaweza kujiunga diploma. Sasa dirisha la udahili limefunguliwa. Nataka nikusomee ujue sifa na vitu ambavyo unatakiwa kuzingatiwa, lakini video itakayofuata nitakuja na video inayoonyesha vyuo gani unatakiwa kuapply, kwa sababu sio vyuo vyote ambavyo vina sifa ya kujiunga. Sasa tangazo linasema kwamba taarifa kwa umma, kufunguliwa kwa dirisha la udahili na wa kujiunga na astashahada na stashahada kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Anasema kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET lina utaarifu umma kuwa udahili wa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2024-2025 kwa ngazi ya astashahada na stashahada katika kozi zinazosimamiwa na NACTVET umefunguliwa rasmi leo tarehe 27 Mei 2024. Ilikuwa ni tarehe 27, leo ni tarehe 5. Kwa hiyo tuna siku kadhaa kama 7 10 hivi zimepita. Maombi ya udahili kwa kozi ambazo sio za afya na sayansi shirikishi na kozi za afya na sayansi shirikishi zitolewazo katika vyuo vilivyoko Zanzibar yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo husika kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 14 Julai. Kwa upande wa Zanzibar hiyo kwa awamu ya kwanza, maana kutakuwa na awamu ya kwanza, ya pili na kuendelea. Aidha, maombi ya kozi ya afya na sayansi shirikishi Tanzania bara yatafanyika kupitia mfumo wa udahili wa pamoja ambao unaitwa Central Admission System CAS unaopatikana katika tovuti ya baraza www.nactvet.go.tz kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 30 Juni 2024 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi mzima kuna nafasi ya kuendelea kuapply hivyo vyuo. Lakini anasema baraza pia lina utaarifu umma kuwa kozi zinazoombwa na vyuo vinavyotoa kozi hizo vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili wa mwaka wa masomo 2024-2025 Admission Guidebook for 2024-2025 academic year. Mwongozo huo pia unapatikana katika tovuti ya baraza. Baraza inawasisitiza waombaji wote waandike barua zao, waandike taarifa zao kwa usahihi na umakini na kutunza kumbukumbu watakazopatiwa na baraza bila kumpatia mtu mwingine yeyote ili kuepusha usumbufu katika zoezi zima la maombi ya kujiunga na kozi na vyuo mbalimbali. Kwa hiyo maombi kwa upande wa Zanzibar walianza kutuma tokea tarehe 27 na mwisho ni tarehe 14 Julai. Lakini kwa upande wa Tanzania bara ambapo tunatuma kwenye mfumo nianzia tarehe 27 mpaka tarehe 30, yani ndani ya mwezi mzima. Sasa kama wewe ulifaulu au ulishindwa kuendelea na kidato cha tano lakini una pasi zako 4, yani una D4, una uwezo wa kuapply chuo ambacho unakitaka. Sasa nitakuja next video nitaiposti, itaonesha vyuo ambavyo unaweza kuapply ambavyo viko vinatambuliwa na NACTE. Usije ukaapply chuo cha mtaani, mwisho wa siku ukashindwa kugraduate au ukashangaa unaambiwa chuo hakina sifa au hakijasajiliwa au chuo hicho hakitambuliwi na serikali. Kwa taarifa kama hii basi naomba wafahamishe watu wote ambao wako interested kujiunga na vyuo vya kati waweze kufanya application mapema kwa sababu deadline ni ndani ya mwezi huu mmoja. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.